Basi kwa sababu ya muda tuende tukaukomboe wakati, tumechelewa. Baba unaishi na kutawala mbinguni na duniani, na duniani ipate kuwa amani kwa watu wote wanaoliamini jina lako na wanaosikia habari njema za ufalme wako. Asubuhi njema uliyoifanya katika mwezi wa urejesho wa kurejesha mateka, basi Mungu ukatujalie ili kuweza kurejesha mateka hao, vitu vyetu, maisha yetu, afya zetu na mali zetu na watoto wetu. Kazi ya adui ni kuiba na kuchinja na kuharibu, bali kazi ya Kristo ni kurejesha na kutupa uzima, kisha tuwe nao tele. Baba, natamka uzima tele juu ya mwanafunzi wa Yesu mahali popote pale alipo, na msikilizaji wangu popote pale alipo, kwa jina la Yesu, amen. Jana tulikuwa na fundisho la kurudisha nafsi iliyoibiwa kipepo na hatima yako. Nilitaka niweze kutafsiri kila ambacho Roho wa Bwana alinipa niweze kukifundisha. Jana nilielezea juu ya tangazo ambalo Kristo alilitangaza kabla ya kufa msalabani, hata kabla hajaja duniani, kupitia kinywa cha nabii Isaya. Akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Tunapozungumzia habari ya mateka, tunapozungumzia habari ya wafungwa, habari za kufunguliwa kwao, tunapozungumzia watu waliovunjika moyo, wagangwe majeraha yao, hiyo ni kazi ya Kristo. Ndio maana alikuja kwa ajili ya kuja kukomboa wale ambao walikuwa wamefichwa mashimoni, wamefungwa magerezani. Watu wengi wanadhani magereza ni haya ya Kahama au magereza ya Isanga, magereza ya Dar es Salaam, magereza ya Mwanza, Butimba. Hapana, hayo sio magereza. Gereza ni kitu ambacho hakionekani, ambacho kinaweza kikafunga ufahamu wako. Gereza linaweza likafunga ndoa yako. Gereza lisilojulikana wala lisiloonekana linaweza likafunga uchumba wako. Gereza linaweza likafunga biashara yako. Gereza linaweza likafunga uchumi wako. Gereza linaweza likafunga afya yako. Ukataabika, ukaenda mahali popote unapoambiwa kwamba kunaweza kukapatikana msaada, ukawaambia watu matatizo yako, ukasema na waganga, ukasema na madaktari, ukasema na kila mtu, ukawaona watumishi wa Mungu, ukawaambia matatizo yako, wakakutabilia, wakakuuzia chochote, wewe ukiamini ya kwamba unaweza ukatoka kwenye lile jaribu au kwenye lile tatizo. Kwa hivyo magereza na mashimo hayaonekani, ila matokeo ya magereza hayo na mashimo hayo ni hali yako ya uchache ulionayo, ni hali yako ya ujangwa, ukame ulionayo, ni hali yako ya udhaifu ulionao, ni hali yako ya kutokuzaa. Unajua hata matumbo ya uzao yanaweza yakawekwa gerezani. Yaani mtu ana mume mzuri, ana mke mzuri, lakini wote wakafungwa. Mwanaume akawa mgumba, mwanamke akawa tasa. Na Biblia inasema hapata kuwepo aliye tasa katikati yenu, wala mwenye kuharibu mimba. Mimba nyingi zinafia tumboni, zinatoka, zinaharibika. Mimba nyingi zinavia, yai alipevuki linapotungishwa mimba. Yote hayo ni magereza ambayo yamewafunga watu. Na leo wanasayansi wa kisasa wamegundua watu wengi wana matatizo.
Wanaendelea kuwafunga kwenye magereza yao, wanaendelea kuwatupa mashimoni wakiwaambia kwamba watawasaidia. Na kwa kuwa watu wengi wana shida na wanataka kuepukana na shida, hawana uvumilivu na wala hawana tumaini kwa Mungu. Neno la Mungu linasema ni heri mbwa aliye mdogo kuliko simba aliyekufa, maana walio na tumaini huambatana na walio hai. Kuambatana na walio hai maana yake ni kuambiwa maneno ya uzima yatakayokutoa gerezani, yatakayokutoa kwenye mashimo yako, sio kukudanganya wala sio kukuibia fedha yako. Watu wengi wamepoteza mali zao, waganga wameiba mali za watu, manabii feki wamewafilisi watu, dini nyingi zimefilisi watu. Watu hawana mahala pa kukimbilia, wanatafuta msaada. Mimba zimefungwa, matumbo ya uzao yamefungwa, vitu vimeibiwa. Unaenda benki unakopa. Ukishakopa unakuwa na malengo kwamba nitafungua duka mtaa fulani. Kumbe wenzio walishaiba zamani mtaji huo, siku ulipowaza tu kwenda benki walishachukua mtaji wako, walishachukua biashara yako, walishachukua uchumi wako. Mwisho unaanza kusema chuma ulete ndo ananiibia. Hilo neno chuma ulete ni geresha tu. Yote yale ni magereza ya vifungo vya maisha yako, vifungo vya uchumi, biashara yako, vifungo vya ufahamu wako. Wako watu ambao wamekunywa dawa mpaka basi wamekunywa mitishamba. Kuna wengine mpaka waongezwe maji, waongezwe damu. Hiyo damu wewe ulipozaliwa si ulikuwa nayo hiyo damu? Imeenda wapi? Nani anayekunywa hiyo damu? Nani anayekunywa hayo maji? Wengine wanakula chakula hawashibi. Yaani mtu anakula lakini hashibi na wala hajielewi, hajitambui, yuko gerezani, yuko kifungoni. Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema kifungo au magereza yanakunyima uhuru wa kujua haki zako. Mfungwa hali anachotaka, mfungwa halali saa anayotaka, mfungwa anawashiwa taa masaa 24, hakuna kuzima. Mfungwa huyo. Mfungwa hata kama ana pesa ataziacha nyumbani kwake na wala hana nguvu ya kuitumia. Unapowekwa gerezani, maana yake umeibiwa, umefichwa, umetekwa, ufahamu wako umetekwa, akili zako zimetekwa, unakosa maarifa, unakosa jinsi ya kujitoa kwenye tatizo. Unaona ni bora ununue haki yako. Kununua haki yako ni kuambia leta fedha kiasi fulani nikuombee, leta kiasi fulani cha fedha niweze kukutatulia matatizo yako, nichinje kuku niangalie matatizo. Matatizo yako yanaweza kuingia kwenye kuku, wewe si umeibiwa wewe. Matatizo yako yanaweza kuwa kwenye mbuzi aliyechinjwa na damu iliyomwagwa. Mtu anatoa kafara, anasema matatizo yake yataisha. Mwingine anasema ukitaka kupata dhahabu nyingi, almasi nyingi, biashara kubwa, unamtoa mtoto wako kuwa msukule, au unamtoa kafara anakufa, au mama yako. Si umeibiwa ufahamu? Ukishamtoa kafara ukapata mamilioni ya fedha, unazira na nani? Maanake hiyo mali unayoitafuta si lazima ule na watu wa nyumbani mwako, wewe unawatoa kafara, unawatoa. Kwa hivyo magereza yako mengi, wana wa Mungu. Tunazungumza hivi ili tuweze kuwapa urejesho, urejesho wa mateka yako, urejesho wa vitu vyako, urejesho wa ufahamu wako. Yesu akatangaza akasema, Roho wa Bwana ii juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma kuwaganga waliovunjika moyo. Watu wengi wamevunjika moyo, na hata wewe unayenisikiliza, kwa nini umevunjika moyo? Kwa sababu ya gereza, kwa sababu ya mashimo. Nilikuwa natoa mfano kwenye barabara yenye makorongo makorongo, unatikisika, unajaa vumbi na gari inaumia na watu waliomo ndani wanaumia. Umevunjika moyo. Aliyekuvunja moyo humjui, aliyekutia kishimoni humjui, aliyekutia gerezani humjui. Sasa Tunapofanya maombi ya kurudisha nafsi iliyoibiwa kipepo na hatima yako, maana yake utaanza kujifeel, kweli sasa ni mtu. Kuna wengine sura sio za kwao, wamepewa bandia. Nilikuwa nasema hivi, utafananaje na mama yako aliyekufa au baba yako aliyekufa? Sasa mtoto huyu anafanana na baba yake marehemu. Hivyo unaweza kufanana na baba yako marehemu. Kila mtu Mungu amemuumba kwa sura yake. Ni uniki, wewe ni wa tofauti, lazima uwe wa tofauti kama Mungu alivyo wa tofauti. Na kwa kuwa Mungu amekuweka duniani, maana yake kuna kusudi lake ambalo anataka liweze kutimilizwa kwenye maisha yako. Ni lazima uishi maisha ya baraka kwenye maisha yako. Lazima uishi maisha ya utoshelevu kwenye maisha yako, ya uhuru, ya kutambua haki zako. Kama wewe hauna uhuru wala utambui haki zako, maana yake uko gerezani. Nimekuwa nikifundisha hapa watu kula dagaa, chakula cha kuku, wanasema Mwemezi anatukana, anachamba. Unataka mimi nikwambieje? Maana yake kuna vyakula vya mifugo na kuna vyakula vya wanadamu. Kuna madawa ya mifugo, kuna madawa ya wanadamu. Na ndio maana huwezi kupewa madawa ya ng'ombe, huwezi kupewa madawa ya nguruwe, huwezi. Dawa ya kuogesha nguruwe na dawa ya sisi tunatumia sabuni tunayonukia, sio magwanji. Unaona, hizo ni haki za mtu ambaye yuko huru. Wanasema watu wengi wanakula viswaro, wanaenda kuokota majani pori. Ukiingia kwenye Biblia hapa utaona laana ya mtu kula majani ya kondeni. Tutaenda tuone hizo zilizoandikwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati baada ya kukataa kusikia sauti ya Mungu. Unapokataa kusikia sauti ya Mungu, mke wako atatwaliwa, ataolewa na mwanaume mwingine, atalala na mwanaume mwingine. Utabeba mimba, haitakuwa itavia, itafia tumboni. Utatoa mimba, utakuwa mgumba. Nchi itakuotea miba. Unaona? Ardhi itakataa kulimika. Nini gereza? Nini mashimo? Nini mateka? Watu wametekwa. Angalia Tanzania. Wazungu wanavuna madhahabu na matani matani matani. Pale Mwadui wanavuna almasi nyingi, kareti nyingi sana ambazo zinasafirishwa kwenda nje. Angalia hali ya nchi. Tunakopa, tunatoza tozo, kodi kubwa, barabara hakuna mitaani. Ukiangalia kama mji wa Kahama, wanaparua parua, wanajaza vumbi. Jenga hata barabara moja hata kwa mwaka, miaka 5 una barabara 5. Barabara zimejaa mashimo, utafikiri mainjinia labda walikuwa wamekufa au wamelewa. Magreda labda yalikuwa yanatumia magurudumu ya chuma badala ya kutumia magurudumu ya matairi. Magereza yanafunga hata msomi. Unakuta mtu ni msomi, injinia, amekaa chuo kikuu Mlimani miaka 4 na amefanya na mazoezi na ameenda kwenye makampuni, amequalify na cheti cha degree, pengine ana masters yake, lakini hakuna kitu. Akisimamia kitu haoni. Unajua mtu unaweza ukawa kipofu. Juzi hapa nilikuwa nazungumzia habari ya wale watu wa misitu walivyokuwa wanawapiga watu wa mkaa mpaka waliua na watoto wa shule hapa. Nikasema sasa wewe kama mtu umejaa roho ya namna ile, unaweza ukajenga uchumi wa nchi. Magereza ni mabaya, uoni hata uoni thamani ya maisha ya mtu. Kwa mfano, mtu anabeba mkaa wake anauleta nyumbani, ana mke na watoto wake, wengine watoto wako darasa la kwanza la pili, hata viatu hawana. Mtu ameenda amejichomea tu mkaa wa mti wa muembe, unakutana naye unampiga, unamnyang'anya. Magereza hayo. Nchi kama inaoneana, hakuna maendeleo yanaweza yakatokea. Kama kuna watu wanalia kwenye maisha yako, kwa mfano mimi nina familia hapa, nahitajika watoto wangu wale washibe, sio wanuunike. Watu wa nyumbani mwangu wanufaike na maisha yangu na uwepo wangu. Unaona, kama we ni mzazi, mtoto wako anaharibika, alafu wewe unasema Bwana ajua mtoto amenishinda, ni gereza hilo. Mungu amekupa mtoto huyo, uwajibike kumlea, uwajibike kumsomesha, uwajibike kumpa mahitaji yote. Umeoa mke, huwezi ukamtelekeza unamwachia 500, anasema atajua. Hilo ni gereza, umefungwa ndugu yangu. Lazima watu watoke kwenye magereza haya. Watu wanaenda makanisani kusali, wanatoa mpaka sadaka, lakini hawajui hata familia zao zinakulaje.
Unaweza ukasema mbona baba yako hujamtumia M-Pesa? Sio kila siku unaweza ukamtumia M-Pesa, lakini nataka nizungumze kwamba lazima turudishe nafsi zilizoibiwa. Unajua mtu hawezi kukufunga mpaka afunge nafsi yako. Akishaifunga nafsi yako, maana yake amefunga ufahamu wako. Akishafunga nafsi yako, ameshafunga uchumi wako, ameshafunga biashara yako, ameshafunga afya yako. Unajua nafsi ndio kituo au ndio mtambo wa kufanya maamuzi, kuhisi, kuwaza, kuamua. Kama nafsi yako inatumikishwa na mtu mwingine au na ulimwengu wa giza, lazima mambo yako yataharibika. Definitely utasema mimi na mkosi. Oh, majini, majini yanapataje nafasi? Hapa kinachochezewa ni nafsi, sio majini, sio mapepo. Unaibiwa kipepo ufahamu wako, baada ya kumwamini Mungu unaamini vitu ambavyo sivyo, unadanganywa. Leo tutakutoa huko na magereza yako yatafunguka. Hata wachungaji wengi wamefungwa. Watu wengi wanasimama humu redioni wanapiga makelele. Unajua watu hawataki makelele, watu wanataka mafundisho. Watokeje hapa walikokwama, waende wapi, wafike wapi? Sio kuongea ili mradi mtu umesikika kwenye redio. Kuongea na kupiga makelele redioni hakusaidii wala hakuchangii watu kupokea. Ukiwa umefungwa na wale unaowafundisha au unaowahubiri, na wao wanafungwa. Leo tunakufungua ufahamu wako uweze kuelewa nini kusudi la Mungu la uwepo wako. Mungu amekuweka duniani ili uishije. Ukuta wachungaji wanahubiri habari za mbinguni, wewe hapa duniani hujamwambia mtu atawezaje kupata ugali mezani, atawezaje kupata mboga nzuri, atawezaje kupata uniform. Hayo yote Mungu anashughulika nayo. Mungu amesema tutafute ufalme wa mbinguni. Anapozungumzia juu ya ufalme wa mbinguni kuupata na haki yake yote. Hajasema si uende mbinguni tu, na haki yake yote. Hajasema tuende mbinguni, amesema tuulete ufalme wa mbinguni, tunauleta hapa duniani na haki yake yote, na mengine tunazidishiwa baada ya kupokea ufahamu, ufahamu wa kimungu, ufahamu na maarifa ya kiungu yakiwa ndani ya huyo mwamini au mwanafunzi wa Yesu, akatambua kwamba haki zangu za uraia wa mbinguni ziko hapa duniani, na Mungu niliye naye anaweza kunipa utoshelevu, anaweza kuniponya na ukaponyeka, ukabarikiwa hapa duniani, ukawa mtu wa baraka sana. Sio mtu wa kulaani laani watu na kuwahukumu hukumu watu wanaishi kwa kuogopa ogopa. Sasa na waganga wanavyotishatisha watu, utakufa. Kwani nikifa kuna shida gani? Wangapi walishakufa? Ulishawahi kuona wanarudi? Ngoja mimi nikwambie. Yesu anasema Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia waliovunjika moyo, kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na waliofungwa magerezani kufunguliwa kwao. Kumbe Mungu anataka watu wasiwe mateka juu ya nchi yao. Mungu anataka watu wasiendelee kuinama. Hata Daudi anasema, nafsi yangu kwa nini kuinama? Aliona nafsi yake ilikuwa inainama kwa yale ambayo alikuwa amemzunguka, pamoja na kuitwa mfalme, lakini bado aliishi maisha ya wasiwasi. Alijificha mapangoni, aliogopa Sauli, aliogopa maisha yake yasipotezwe. Watu wengi wanatembea wameinama. Yuko kwenye ndoa, gereza. Utafikiri yani mwanaume ni mgambo mzoefu, akifika hana chochote, ni maneno tu, ameweka mikono mfukoni. Tunawaitaga wanaume suruali. Tunao wanaume suruali wengi, hawajitambui. Pesa anatafuta wala hajui zimeenda wapi, zinaenda wapi hizo pesa. Hivi kwa nini ninyi kwa nini uoe sasa kama huwezi kulisha familia yako? Si bora ukae Msimbe tu, bora ukae hata Msera. Uwe Msera wajue kwamba unalala hata barabarani, mtaroni, sawa tu. Lakini nataka nikwambie mwana wa Mungu, Mungu ametupa wajibu wa kufanya. Mungu ametupa majukumu ya kutekeleza. Lazima tuwe na akili nzuri, lazima tuwe na moyo mzuri, lazima tuwe na roho njema kwa watu ambao tunawahudumia, ambao Mungu ametupa. Kwa hivyo wana wa Mungu, dunia hii Mungu ametutengenezea sisi au ametupa sisi ili tuweze kutawala na kutiisha juu ya nchi.
Mapepo sijui vitu gani havina nafasi. Maana hata Yesu alisema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Ukiwa kujua kwamba una mamlaka juu ya hivyo vitu. Kulala njaa sio haki yako. Kula vitu ambavyo haviliki. Mimi ninapozungumzia watu wasile vinswaro, sina maana kwamba nawatukana. Kuna maji visimani, kwani usipate mwagilia maji ukala mboga mbichi? Ni kweli kuna kipindi cha kiangazi, kuna mboga zinazohifadhiwa kwa ajili ya chakula wakati wa shida. Lakini sio kila siku hicho hicho. Mimi nimekuwa nikitembea hapa, natembea mimi naenda hapa. Hapa kuna mgodi wa Buzwagi uko hapa. Lakini ingia ndani hapo mwenda kulima, kaangalie wananchi walioko hapo. Hawajui kama kuna Mungu duniani. Na wanaenda makanisani na wachungaji na mapadri wanawaeleza habari za Mungu, habari za mbinguni, habari za kufa na kuzikwa, lakini hawawaambii watu hao waishije kwenye mitaa yao. Maji yapo. Ukienda hapo mwenda kulima, maji ukichimba futi 4 tu maji yamejaa. Tena mazuri. Hakuna mtu mwenye akili ya kuchimba kisima, hakuna mboga mboga pale, wapo tu, hawapandi chochote, ardhi ipo. Unaona? Wanawaza sijui kufa, wanawaza kwenda mbinguni. Ikitokea misiba, Nzengo kijiji chote kinahamia kwenye msiba, wanakula kwenye msiba, maisha yanaendelea. Hayo sio maisha, ni kifungo hicho, ni gereza. Wewe umempoteza mtu, bado unaendelea kupoteza pesa. Unaona? Sasa wana wa Mungu, mimi nikisema, unasema Mwemezi anatukana, analinga sasa kwa sababu yeye ni tajiri. Mimi utajiri nilionao ni ufahamu juu ya Mungu. Ni maarifa ya Mungu nilionao, lakini ninaweza kujilisha, kujitosheleza juu ya kile ninachokihitaji. Angalia, mimi nakwambia Buzwagi tu hapo, mgodi huko hapo, watu wanavuta vumbi la mgodi, lakini wananchi wanaokaa Buzwagi wamejengewa kachuo, wamejengewa tu hospitali na tu shule shule, lakini wananchi walioko hapo wanaozunguka mgodi waangalie sasa maisha yao. Mswaro, mimi nakwambia, mimi natembeaga makusudi tu. Majira ya mchana utaona nimetembea, nimepita, nimepita na salimia, unakuta wanawake wanakula. Wanachokula hakieleweki. Angalia maisha yako. Kama hayako gerezani, ni lazima ufike mahali uchukie. Maji yangekuwa yamesambazwa hapo Buzwagi yote hiyo, kwenda sijui Sangirwa sijui nini hapo panaitwa nini hapo. Hapo Mondo, kama Mondo si wapi hapo, eh? Unaona, unakuta watu maisha yani hayaeleweki, watu hawaeleweki. Mpaka unajiuliza hivi mbunge, diwani kazi yake nini? Magereza yamemfunga viongozi ambao Mungu amewaweka juu ya wananchi. Hawaelewi, hawana programu kwa ajili ya wananchi. Nenda kaangalie shule, maisha ya wanafunzi, maisha ya walimu, yani ni shida. Magereza ni kitu kibaya. Unaweza ukawa umeletwa hapa Kahama kama kiongozi, lakini hujui usimamieje mambo yanayokuhusu au yanayohusu wananchi. Ukawa na mikakati, ukawahusisha wananchi kutengeneza, kujenga nyumba bora, maji ya visima vichimbwe, hata kama hakuna hata mabomba sawa, lakini mabomba kama yapo basi yasambazwe. Watu hapa Rugera tu hapa, Rugera tu hapa hawana maji. Godown la maji la idara ya maji liko pale. Maji yameishia pale, lakini kuwapandishia watu mlimani pale, na watu wanahitaji maji. Kuomba umeme sasa, unaomba umeme, wanakuambia oh, nguzo ngapi, sijui mpaka mradi, wanakusimulia vitu vya ajabu. Je, mungefunga hayo manguzo mkawapa watu umeme, si mungetengeneza fedha? Wanakuwekea vikwazo. Unajua gereza linamfanya mtu awe ni mtu wa kukwamisha. Kwa hiyo tunakuwa na watu wengi wanaokwamisha. Kazi yao kukwamisha maisha ya wananchi, maendeleo ya wananchi. Wape watu umeme, wape watu maji. Sasa unajiuliza, hivi watu wanajitambua? Kwa sababu mambo mengi lazima ushirikishe wananchi. Usiposhirikisha wananchi, watu watabaki hivyo hivyo, hakuna maendeleo. Mimi nimekwenda Rwanda. Nimeenda Rwanda 2014 pale. Kwa mara ya kwanza nilikuwa sijawahi kufika. Lakini nilishangaa. Wanasema kanchi kadogo. Kanchi kadogo, kama unashindwa wewe wilaya na umepewa hapa kuwa kiongozi, umeshindwa kuiongoza wilaya, unasubiri li nchi likubwa. Kwa sababu mapato ni wananchi wenyewe.
Wanaweza ukawahamasisha, ukawakutanisha, wakatoa kero zao, ni jinsi gani tunaweza kutatua masuala ya maji. Ukiachia KUWASA wanaweza wakasambaza maji, lakini wananchi pia. TANESCO haiwezi kusambaza umeme peke yake, lazima washirikishe wananchi. Unapofunguliwa ufahamu wako, maana yake umetoka gerezani, utajua wajibu wako, utajua na majukumu ambayo Mungu amekupa. Kwa hivyo leo nataka niseme na wewe ili uweze kurudisha nafsi iliyoibiwa kipepo. Watu wengi wameibiwa. Mtu mmoja aliniambia, oh, kama wewe unaweza kuweka nguzo ulipie tutakufungia. Hii jamani, kwani kazi ya TANESCO nguzo si zimejaa pale? Hivi kwenda kuzichimbia tu na kuzipanda tu, hata ungesema mimi nitoe labor charge, ninaweza nikatoa labor charge. Unaona? Kwa hivyo kuna vitu vingi watu wamevikosa kwa sababu ya magereza. Sisi wa Tanzania tumevunjika moyo. Tunapovunjika moyo manake tunashindwa hata kukosa namna ya kupambanua, kujua wakati wetu umebeba nini. Unajua mtu akikuonea manake anakuletea mawazo mabaya. Mtu akikutawala manake mtu huyu anakuletea mawazo mabaya. Baada ya kufikiri vizuri unafikiri mateso, kwamba mtawala wangu akija ataanza kunipiga fimbo, ataniweka jela. Yaani unakaa unawaza matatizo matatizo. Watanzania wengi wanaishi kwa kuwaza matatizo. Yote hayo ni magereza, na Mungu anataka tutoke. Ndio maana tangazo lilitoka kuwahubiria wenye hii ya kwamba wewe uliyevunjika moyo utagangwa moyo wako baada ya vitu vyako ambavyo vimeibiwa. Kwa mfano, umeme ni haki yako, maji ni haki yako. Watu hata kuku hawana huko vijijini, hawana. Unatembea kwenye miji hata kuona kuku ana chakula chakula mtaani huoni, mbuzi hakuna. Na mtu ana mji, ana eneo la kufuga hata kambuzi tukakumsumbua sumbua, kanadondosha hata mbolea. Watu tumefungwa, tunatembea tumeinama, tumevunjika moyo. Unakaa unasema, Mungu unanitoa lini? Akutoe kwenda wapi? Anakutoa kwenda wapi? Maanake watu wengi wanaambiwa kwenda mbinguni, akifa anaenda mbinguni, eti wanaenda kupumzika. Hakuna kupumzika kwa mjinga miza. Ujinga ni mzigo umeubeba. Lazima utambue haki zako, utoke gerezani, kwamba mimi nilipambana mpaka nikatoka gerezani. Ndio maana mtu akiitwa gerezani na mahakamani lazima ajieleze, ajitetee ili afunguliwe, atoke kwenye vifungo. Kama mfungwa anapewa nafasi ya kukata rufaa, na wewe kata rufaa sasa kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo leo tutarudisha. Wakati mwingine mimi ninakerwa na hali na maisha ya watu. Nimezunguka sana humu vijijini, na wakati mwingine unaweza ukaniona kama mimi natembea tu, lakini nina vitu ambavyo naviangalia mpaka nashangaa. Mpaka nashangaa. Nikiangalia hata mji ulivyo, kodi zinakusanywa, lakini hatuoni kodi hizo zinaturudishia nini. Kama ni kiongozi, mimi nazungumza na viongozi hasa ambao wamepewa dhamana kwa ajili ya kusimamia wananchi. Lazima muhakikishe kodi za wananchi zinarudi kuwatengenezea mabarabara. Sisi hapa kamtaa ketu haka tunawekaga vijana wanaanza kurundika rundika udongo, tunajaza jaza mawe, na wao wakati mwingine wanapita na magari yao, lakini hawakumbuki kwamba hao waliotengeneza haka kamtaa, kwa nini tusilete greda? Au wakatuuliza wananchi wa hapa wanataka nini? Ukijaribu kuweka greda wanaanza kupiga kelele. Si gereza hilo? Ukichimba mtaro wanasema hii ni kazi ya halmashauri. Jamani, sikiliza, magereza, nafsi yako ikitumikishwa kipepo au ikiibiwa kipepo, sio rahisi ukatambua wajibu wako na majukumu yako. Leo nataka kila mtu, uwe kiongozi usiwe kiongozi, uwe kwenye mtaa usiwe kwenye mtaa, mahali popote unakoishi wewe ni kiongozi wa eneo lako, wa maisha yako. Unayaongozaje maisha yako kama umefungwa? Mfungwa anaamrishwa, anapewa kazi ya kufanya, anatumikishwa. Kwa nini leo utumikishwe? Wewe umeshapewa madaraka, umeshapewa nafasi. Kwa mfano haya, unaenda kuomba leseni ya biashara, watakuzungusha we, utazunguka, utatoka ofisi hii, utaambiwa pale, utaambiwa pale, utaambiwa pale.
Hivi kwani mimi nina shida ya kuanza kuzunguka? Kwa mfano mimi unanikuta nimefungua duka. Pale pale unajaza fomu, unanipa control number nalipia, au akaunti ya benki nalipia. Leseni unaniletea, kwani ukiniletea leseni kuna shida gani? Hivi kwa nini tusibadilike? Ukienda Rwanda huwezi kuona maisha ya watu wa namna ile. Watu wanakwenda, unaenda na leseni unamkabidhi mtu, anaendelea kulipa kodi. Na sio kwenda kumdai kwa nguvu na bunduki. Unazungumza faida ya kodi yake. Unaona? Kwa hivyo watu wanapokuwa wamefungwa wanavunjika moyo, wanatembea wameinama kwa sababu hawaoni. Niliangalia Kenya, uchaguzi wa Kenya. Watu wengi hawakujitokeza kupiga kura kwa sababu yale walioahidiwa miaka 5 iliyopita hawakuyaona. Ilikuwa ni ugomvi, marumbano, upinzani. Mpaka miaka 5 imekuja. Yule aliyesababisha watu wakose haki zao wamemchagua awe kiongozi. Ndio sasa waje waishi kwa sulba na kupigwa mijeredi. Maana yake mwanadamu bila kudanganywa na kumpa maneno mazuri matamu, unamlambisha asali alafu umpe hata dumu la asali hiyo kulamba. Sikiliza wana wa Mungu. Wengi wako katika magereza ya kiroho na watu wengi wako katika mashimo ambayo wametegewa. Na ukishategewa na mawakala wa adui, wanaiba ufahamu wako, wanaiba uchumi wako, wanaiba tumbo la uzao wako, wanaiba kila kitu. Umeenda chuo kikuu na degree ya masters au PhD, unaitwa doctor, lakini bado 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 hujimbui. Ndoa zinaweza zikaibiwa kiroho. Watu wengi hawana ndoa. Ndoa imeibiwa. Maana ya ndoa ni nini? Watu hawajui. Haviyo ni koto. Ni zaidi ya kulala na kuzaa watoto. Ndoa ni taasisi. Taasisi maana yake nini? Kuna viongozi hapo, baba, mama. Baadaye wanaleta familia, na ile familia inakuwa na umoja, wanafanya mambo yao kwa umoja, wanaendelea kutawala. Wanaleta ufalme wa Mungu kwenye maisha yao. Ndoa zina vita. Ndoa zina kusalitiana. Ndoa zina maumivu. Ndoa zina majuto makubwa. Mtu anasema heri nisingeolewa. Pambana na hali yako, maana ulikubali kuingia mwenyewe. Hakuna aliyekusukuma, hakuna aliyekushurutisha. Wewe ndio unatakiwa sasa ufunguliwe na ndoa yako ifunguliwe. Utoke kwenye kutekwa, utoke kwenye kutegewa mashimo, ili muweze kuwa na ndoa iliyo na amani, ndoa iliyo na furaha, ndoa yenye mafanikio. Wana wa Mungu, nimesema vitu vingi. Kuna vitu vingi vinaumiza. Watu wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Mtu anaishi lakini kwa nini ulizaliwa? Kwa nini unauliza kwa nini nilizaliwa? Chukua wajibu wako. Chukua jukumu lako. Simama, anza kufikiria. Hivi kweli maisha ninayoishi ni maisha ambayo Mungu amenipa mimi au ninaishi maisha ya mtu mwingine? Kama umebadilishiwa maisha, unalia asubuhi, unalia mchana, na ikifika saa 6 kuku anapoanza kuwika majogoo yale ya mchana kutangaza alasiri kwamba sasa ni alasiri, wakati wa kula, wewe hujui hata chakula. Asubuhi hujui chai utaipata wapi, staftahi uipate wapi? Chai tu mtu ajui atakunywa wapi. Sukari hiyo anaambiwa ni kama unavyoona mlima Kilimanjaro, kuna asali, bei yake ni kubwa mno. Nani anaweza kugusa? Kila kitu kimepanda. Watu wamewekwa kwenye vifungo, magereza, yani wanalazimika kuishi kama watu wafungwa waliofungwa minyororo, na hakuna mtu hayupo. Kila mtu anataka raha, kila mtu anataka furaha, kila mtu anataka starehe, kila mtu anataka ale vizuri, alale vizuri, amke bila kuwa na maudelera delera. Unalala unaota, utafikiri uko kuzimu. Maisha yamekuwa shubiri, chungu.
Ni magereza. Kwa nini mtu uko kwenye nchi ya walio hai, alafu nchi hii ni nchi huru? Watanzania tunasema tuko huru, lakini bado vifungo vinaendelea kuwashikilia watu. Haya, makanisa mangapi yamejengwa, misikiti mingapi inahubiri habari za Mungu? Watu wanahubiri acha dhambi. Unajua, ngoja niwaambie. Sikiliza hivi. Usihangaike kuambia watu habari za dhambi. Waambie watu waweze kumjua Mungu ili waweze kuwa na amani, mema yawajie. Kama wewe humjui Mungu, huwezi kuwa na amani. Utaishi maisha ya kutangatanga, maisha ya ukimbizi. Anatoka gereza hili anahamia gereza hili, anatoka madhabahu hii anaenda madhabahu hii. Kuna wengine wameacha kazi ya Mungu, wameenda kwenye mabaa. Wapo, nakutana nao. Unaenda kununua kamshikaki, unakutana na binti yako. Mama, uko hapa? Unafanya nini? Oh, maisha yalinishinda, niliamua nije baa. Uje baa? Wewe gereza lako lililokuwa limekufunga ulipokuwa bado mdogo, unarudi tena kufungwa kwenye gereza hilo. Wana wa Mungu, vitu vingi vimeibiwa. Maisha ya watu yameibiwa, kazi za watu zimeibiwa, wachungaji huduma zao zimeibiwa. Yaani ukiangalia mchungaji ana watu watatu, anaendelea kujibariki, anachangisha hao watu watatu, anawaambia wamtegemeze huyo mchungaji. Oh, mama mchungaji ana kitenge. Nimefurahi sana, nimesikia jana mama mmoja akitoa ushuhuda akasema walikuwa wanafanya kazi na mama mchungaji. Huyu mama mchungaji sio anauza mihogo, huyu anauza sijui kitu gani. Unaona? Kumbe hata mama mchungaji anaweza akauza hata mihogo, akauza hata mpunga, akauza hata viazi vilivyopikwa, vilivyochomwa, vyovyote vile, ili mradi riziki ije nyumbani. Unawezaje ukajitoa kwenye mateso? Ni pale ambapo unaamua usione aibu. Kazi unayoifanya ndio inayokutangaza kwamba mimi ni fulani. Kama kazi unaionea aibu, manake wewe unataka kuwa maskini. Kama wewe unamuonea Mungu aibu ili usitangaze kwamba mimi namtumikia Mungu katika nafasi hii na watu wanakuona, uko gerezani. Kuna maneno hapa Yesu anasema kuwaganga waliovunjika moyo. Wamevunjwa na nani moyo? Nani aliyewavunja moyo? Nani aliyekuvunja moyo? Utasema shetani, utasema mawakala wa shetani, utasema ni wachawi. Lakini tatizo liko wapi? Ni habari gani uliyoisikia ukaiamini tangu mwanzo ulipookoka? Neno la kwanza ambalo ulilisikia mpaka ukaamua kuja kwa Yesu, kwa nini leo bado umeombea, umeinama? Watu hawakumbuki neno la kwanza. Kwa mfano wewe Rusi, mume wako alipokuwa hapa akakuchumbia hapa, si unakumbuka maneno alikuwa anakuambia? Si unakumbuka? Ulishawahi kuyasahau? Au unamkumbushaga, wewe si uliniambia hivi na hivi, mbona unanifanyia hivi? Sasa kama Mungu alikuambia ukaamua kuokoka, muoji huyo Mungu, maana yake amesema tuhojiane. Soma kitabu cha Isaya sura 42. Njoo tuhojiane, leta hoja zako, mwambie Bwana, si uliniambia nikiokoka nitakula mema ya nchi, nimekubali kutii, nimekuja sasa nataka unihudumie Baba. Atakuhudumia. Sasa umekaa kama zezeta hapo. Ukiambiwa nenda kanisani ukapate maneno ya uzima ya kusaidia utoke, unabaki hapo hapo. Oh, unajua sina nauli. Zamani kwani kulikuwa na boda boda? Zamani hakukuwepo hata na baisikeli. Sisi tulikuwa tunatembea makilomita unaenda kanisani. Tena nilikuwa bado mdogo tu. Natembea mimi, ikifika Juma nasikia kengele kangala, wajinga njoo, wajinga njoo, mbio, napita mtoni na kwenda hata bila viatu. Kwa sababu ndani yako kulikuwa kumejaa Mungu. Maana yake nilikuwa natamani kuwa na Mungu mimi. Nimefundishwa kuwa na Mungu, nimekuwa kuwa na Mungu. Kwa hivyo nimeona maisha ya kumtafuta Mungu, maisha ya kuwa na Mungu faida yake. Mimi Mungu alikonitoa na jinsi alivyonikuza akaniendeleza ni kwa sababu nilikuwa nampenda Mungu. Sikupenda mimi niendelee kuwa chini. Sikubali kuinama, kutembea umeinama. Hoji, hoji, kwa nini maisha haya? Jioji hapo, kwa nini mimi nakula nswaro kila siku?
Nyumba unayo ya kuishi, lakini pakulala huna. Magodoro yameletwa mpaka vijijini hapo, watu hawataki kulalia magodoro. Sasa akilalia godoro anaota. Si gereza hilo. Hivi kwa mfano umelima mpunga, unasema mwaka huu nikipata gunia 5, gunia moja niliuze niwe napeleka dukani mpaka mwaka wa pili au miezi mingapi nitapata godoro. Nunua hata kafuti 2 ulale kwenye godoro. Mke wako si mtalalaje kwenye godoro la futi 2 hilo la wanafunzi, lakini mnaweza mkalala. Si mnapendana bwana, mnalala. Si mwanzo mgumu unaanza na mwanzo mgumu unaendelea. Kwa wana wa Mungu, tunapozungumzia kurudisha nafsi iliyoibiwa kipepo na hatima ya mtu iliyoibiwa kipepo, kuna vitu vingi ambavyo ukikaa ukafikiria, kwa nini usihoji? Mimi ni wakula nzwaro, mimi ni wakula mansansa yaliyojaa mchanga. Unajua nsansa ukiangalia wanavyotengeneza mamsusa, makunde, manyanyantole yaliyooza, yale yaliyoiva yale ndio wanatwanga twanga, wanaanika eti kwa sababu ya kuja kula baada ya kipindi cha kiangazi. Hoji. Kwa nini hamna hata kuku? Kwa nini hata kakuku kamoja? Wewe Rusia una kuku? Fuga. Watage kuku, waache vifaranga wakue. Mtoto unamuokotea yai moja unamvunjia anakula. Jamani, watu wana ng'ombe. Mimi nimeenda kwenye mji fulani huko Kishapu. Baba mmoja ana ng'ombe, ana mbuzi utitiri. Lakini chakula anachokula, mimi niliwauliza, hivi mna akili timamu au? Hivyo ukitoa ng'ombe mmoja hapo ukachinja, unaanika hiyo nyama, unaiweka vizuri na kaushwa, unakuwa unatoa kidogo, watoto wanakula. Unaona ni umaskini eti akichinja atakuwa maskini. Ai, jamani. Bereshi makoyegete. Toka kwenye gereza lako, toka kwenye kuinama, toka. Watanzania lazima tujifikirie mara mbili. Kwani hao Wachina, Wazungu, Wahindi, Wajapani, Mungu aliwapa nini, walimpa nini mpaka wao wakaishi maisha mazuri? Inakuwaje? Inakuwaje? Kwa nini sisi leo tusiangalie mbele? Mtu anakuona unafanya kitu cha maana ambacho kitamsaidia, anataka akukwamishe na kingemsaidia yeye. Anaona unajenga, anakuambia mimi naomba unipe hela. Anakupa hela, alafu mfuko wa sementi nitaulipia nini? Watu wamevunjika moyo. Anafikiri akikukwamisha, unamsaidia, anakukwamisha. Unataka umsaidie, anakusema vibaya. Ni magereza hayo. Kadiri unavyojihoji na kuhoji juu ya hali yako, maisha yako, ndivyo unavyopata akili. Unajua Biblia inasema ukipatwa mabaya kaa chini ufikiri. Ndio maana ya nafsi. Hii nafsi yako ikikombolewa utapata nafasi ya kufikiri. Kwa nini maisha haya ninaishi? Hata sisi hapa tunahitaji kufanya vitu vikubwa zaidi. Tunahitaji kuwa na ukubwa zaidi wa kuhudumia watu zaidi. Yaani tungetamani watu wengi wapokee Injili mpaka vijiji vyote, kwa sababu tunahoji kwa nini wananchi waendelee kukaa kwenye maisha duni? Kwa nini wewe uendelee kuishi maisha ambayo sio ya kwako? Una ng'ombe lakini unashindwa hata kula nyama. Unaokoteleza vimlenda, unaokoteleza si vijani jani huko, unaokoteleza kila kitu cha kuokota okota okota. Ng'ombe wako hapo, mbuzi wako hapo, kuku wako pale. Eti anachinjwa siku ya kifo, mtu amekufa 40, watu ndio anakula. Hapana, hapana, hapana. Kuna watu walioibiwa ufahamu. Huu ufahamu ni muhimu sana, kuwa na ufahamu wako uliotimamu. Angalia, kichaa anaweza akatembea uchi na asijue kama anatembea uchi. Kichaa anaweza akaokota takataka akala na asijue kwa nini anakula takataka, kwa sababu ameibiwa ufahamu wake wa kutotambua haki zake kama raia au kama mwananchi. Sisi ni watu na Mungu ametupa utu ili tuweze kuthamini huo utu wetu.
Ni lazima tuwathamini watu, tuwape vitu, tuwape watu haki zao. Jana nilikuwa nasema mtu anaweza akaibiwa mshahara wake. Nimetoa mfano, mimi nilikuwa nalipwa mshahara na bado nina kazi zingine za ziada, kwa sababu ninatumika ofisini na bado nina kampuni ya ukandarasi, nalipwa mshahara huku, ninapata hiki, nauza kile, nafanya hivi, lakini bado mshahara umeibiwa. Biblia inasema wameibiwa mshahara wao, wanauweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Unaweza ukachota maji kwenye tenga au sandarusi, inawezekana? Kwa nini? Kwa sababu limetoboka, si ndio? Unaweza ukakuta mifuko yako unayowekea pesa imetoboka. Kwa nini imetoboka? Aliyetoboa unamjua? Jana nilikuwa natoa mfano. Umebeba gunia la mchele kwenye pikipiki au baisikeli, kumbe kuna katobo. Kale katobo kanadondosha punje moja mpaka uje ufike nyumbani. Usiposhtuka ukaziba lile shimo, lile tundu. Na leo tunaziba mashimo hayo, tunaziba hayo matundu yanayovujisha. Nilikuwa nasoma kitabu cha Yeremia hapa. Anasema hivi, watu wangu wamenitenda kosa moja. Watu wake wamemtenda kosa moja. Yeremia 2:13. Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili. Wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika, mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Tunakuambia habari za Mungu anayerudisha, anayekomboa, anayerejesha. Unasema hamna. Sisi tuna mila zetu. Mila zetu lazima tufanye matambiko, mila zetu lazima tunywe dawa, lazima tushike dawa. Siku moja nilikuta vijana wanafanya kazi mahali fulani. Eti hiyo kazi lazima waweke udi. Eti udi ndio utasababisha wapate pesa. Mimi niliwaangalia nikawaambia mnahangaika bure. Udi hauwezi kuleta pesa, udi hauleti pesa. Udi unaleta pesa. Haya, eti unaita wateja kwa udi. Huo si ushirikina. Ushirikina. Majini yanadai udi. Nilitoa mfano wa mama mmoja ambaye aliombewa. Yeye alinunua majini baada ya kushindwa kutekeleza, yakawa yanamvunjia, anatuma majambazi wanaenda wanaiba. Wakati yule mama ameokoka ndiye akaanza kusema. Majini yakamanifest, akaanza kueleza. Huyu alitununua kwa mganga na aliahidi kwamba atakuwa anatulisha udi. Kumbe akaacha kuwapa udi, Ndio maana wakaanza kumrudi, yani kulipiza kisasi. Majini na yenyewe anajua maagano. Ulifanya maagano yanakurudi. Watu wengi wanateseka kwa sababu ya maagano aliyofanya. Yuko kwenye maagano hapo. Sasa anaona vitu vyake vinaharibika, anajiuliza sasa ilikuwaje? Ilikuwaje wakati wewe ulikwenda kununua? Mnapoenda kwa waganga mjue kuna matokeo, kuna madhara yatatokea. Huyo mama akafilisika. Heri yake alipoenda kwa Yesu akaokoka na majini akajidhihirisha, akasema kwamba tulikuwa ametununua, alishindwa kutimiza. Kuna vitu vingapi hujatimiza? Kuna watu wangapi umewaahidi vitu? Kwa hiyo unaibiwa mshahara, unaibiwa mapato yako, unaibiwa. Kinachokuibia ni wewe mwenyewe. Uwe makini, uoji. Huo mzigo umepewa ubebe vizuri, hakikisha umefungwa. Sasa usipofungwa vizuri si utadondoka. Mfano umebeba tray za mayai, alafu hujabeba vizuri, ukahakikisha unatembea polepole, alafu umefunga na mkanda vizuri, Kwa hivyo hata maisha ni handle with care. Kama maisha huwezi kuyajali, ujijali wewe, mahali unakolala, maji unayokunywa. Watu wa kijijini wanakunywa chochote. Niliangalia watu maji, utafikiri mtu kanawa humo, lakini unaona mtu anapewa eti anakunywa. Hey, nikasema watu wana nani gani? Maji. Maji ni uhai.
Sasa uhai umo, yani kwenye maji kuna ufu, kuna mauti, unakunywa mauti. Maji yanatakiwa yana uhai, yawe bora, yawe safi na bora. Ndio maana unakuta maji yanayotoka Misungwi pale yanasafishwa, yanachujwa, ndio yanafika hapa. Huwezi kuletewa takataka ukanywa. Kwa hivyo ni muhimu sana wana wa Mungu tuanze kujihoji. Nimeibiwa wapi? Nimeibiwa nini? Kwa nini maisha yangu yako hivi? Kila siku watu wanakemeaga dhambi tu, dhambi tu, lakini dhambi haziishi kwa sababu unakemea. Waambie watu matatizo yao yameanza lini, yameanzaje, kwa nini yako, kwa nini mtu yuko pale, kwa nini haendi mbele, kwa nini hafanikiwi kwenye maisha yake. Si kwamba utamuombea. Kuna watu wengine waongo, oh, mimi nitakuombea utatoka kwenye matatizo. Ukifika pale anakuuzia maji, anakuuzia chumvi. Hivi matatizo yanatoka kwa sababu unamuuzia mtu chumvi au unamuuzia mtu maji? Si uongo huo? Si utapeli huo? Sikiliza wana wa Mungu, tusiwe waongo, tusidanganye watu, tuwaambie ukweli. Tuwaambie ukweli. Mungu hajatuumbia maisha haya tunayoishi. Sema ni kweli. Kama sio kweli, wewe endelea kuishi hayo maisha unayoishi ukafikiri ni ya kwako. Kwa nini lakini unaibiwa, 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 umetekwa, umetegewa mashimo, umetumbukia mwenyewe. Sasa tunakutupia kamba. Huduma yako imeibiwa, ndio maana ufanikiwi. Mimi nimewahi kuchunga kanisa Rusi, unajua kale ka kanisa tu tulikuwa tumejenga pale, na ubiri mpaka mate yote yanaisha, na huku nafunga na kuomba, watu hawaongezeki. Tu sadaka hapa mkitoa shilingi 10,000 ndito mnaangalia sasa kula hapo, baadaye mnaenda kununua mboga. Usikule hiyo sadaka iliyotolewa madhabahuni ukaenda kununulia mboga. Ni kifungo ndugu yangu, huduma yako imefungwa, imeibiwa. Lazima uwe na moyo uliotulia. Tumepitia sisi huko, ndio maana nakufundisha. Sio kusema baba anatutukana, oh baba, oh anatudharau sisi wenye huduma ndogo, lakini Yesu amesema wawili wenu watakapopatana pamoja wakawa wawili, mimi niko katikati yenu. Zungumzii hiyo kupatana na kuwa watu wachache. Mungu sio Mungu wa wachache, Mungu ni Mungu wa wingi. Ndio maana dunia ameisheneza vitu na watu, na anasema waenee waongezeke. Maana yake Mungu ni Mungu wa maongezeko, sio Mungu wa uchache. Ndio maana nataka njia zako zifanikiwe, ustawi uwande, uwe na unono na ubichi ubichi, maisha yako yawe yameboreshwa. Usifike saa 6 ukaanza kuwaza habari ya kula. Sisi hatuwazagi chakula gani tutakula. Unawaza juu ya Mungu kwamba mimi leo nimtumikie Mungu kwa kiwango gani? Nini ambacho kitamletea Mungu utukufu leo nikiamka asubuhi? Haleluya. Jana nilikuwa nasema mabinti wengi wanasema ni wazuri. Uzuri sio weupe. Uzuri sio kuwa modo. Uzuri sio kutembea unanesa unalinga. Uzuri sio kupaka rangi kucha. Uzuri sio kusuka nywele zikafanana za tausi. Uzuri wako unaweza ukaibiwa, ubinti wako unaweza ukaibiwa. Hata kama wewe ni mzuri wa sura au umbo lako. Figa 8 wanasema una mguu wa soda ya take away, sawa. Sawa, lakini umeibiwa. Hebu angalia wanaume wangapi wanaokutongoza. Yaani wewe unafanana danguro, wewe kila mwanaume anakutongoza. Wanakudate. Simu hazikatiki, kila saa unapigiwa simu. Kwani wewe umekuwa duka? Maana dukani kila mtu anaenda. Wewe sio bodaboda. Wewe sio bajaji. Maana kiti cha bajaji kinakaliwa na kila mtu, mnene, mwembamba anakalia. Uzuri wako umebadilishiwa, sura yako umebadilishiwa.
Nini watu wasikuogope? Ukisha kuwa binti, watu wakuogope, wakustai. Sio kila mtu psi, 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 barabarani. Maana yake kuna roho nyuma yako. Wanataka kukuua hao. Wanataka mwili wako hao. Kwani usiwe na mtu mmoja, una watu 10 kibao. Usiku unakesha tu na chati na watu wanaokutongoza. Umeibiwa, umeibiwa, umeibiwa mwanangu. Lazima mtu akustai, wakuogope. Ukipita tu barabarani asiwepo mwanaume anayekusema, oh, unajua leo nimepita mtaani hakuna mtu aliyenitongoza. Inaonekana na mkosi. Naenda kwa mganga sasa nikaulize kwa nini hakuna wanaume wanaonitongoza. Wewe umekuwa sahani ya nani? Sahani ya hotelini au kwa mama ntilie. Kila sahani inaliwa hiyo hiyo, kijiko hicho hicho. Kalia nani mwenye mapengo, mwenye makengeza, kila mtu. Ubinti wako umeibiwa. Leo anza kujichunguza, kwa nini wanaume wanakusumbua barabarani? Oh, wananisumbua kwa sababu nimekuwa mzuri. Hawakusumbui kwa sababu nyuma kuna roho, kuna mashimo, kuna roho ya mashimo. Mashimo ni kaburi. Kazi yake ni kufunika watu, kufunika maisha ya watu. Kuna kifungo nyuma, gereza. Shemeji yangu alikuwa ameoa mwanamke. Alikuwa mwembamba kama Rusi hivi. Sasa mwanamke akanenepa. Sasa uzuri shemeji yangu alikuja akawa polisi. Alipokuwa polisi akienda Kariakoo, inabidi aende na mke wake, maana yake watu walikuwa wanahangaika na hayo maipsi. Kajaza huko. Vijana wa mjini wanavyoona matako yale na maipsi. Utafikiri sisimizi wamekutana mzoga pale. Ikabidi hao anamsindikiza. Akasema hii ni matatizo. Gereza. Unajua watu wengi wanaishi maisha ambayo sio yao. Mabinti wengi wanaishi maisha ambayo sio yao. Ukiona unasumbuliwa mtaani, kila mtu anataka achukue namba yako ya simu, kila mtu usiku alale na chati na wewe. Wewe ni hata sio kahaba, wewe una tatizo. Lazima ujichunguze, we binti ujichunguze. Kwa nini mimi nasumbuliwa na wanaume? Wafike mahali wakuogope. We sio kahaba. Kahaba wanajiuza. Usikubali kuibiwa ubinti wako. Uzuri wako ukiibiwa kipepo, japokuwa wewe ni mzuri sana, unaishi maisha ya wasiwasi, maisha yaliyojaa hofu. Unawaza kuonewa, unawaza kuharibiwa, na kadhalika. Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika magereza, katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Kumbe gereza linafichaga, mashimo yananasa. Wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae; wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Turudishe nafsi zilizoibiwa. Wewe ni mke wa mtu, wanaume wanakusumbua kila unakopita. Psi, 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 psi. Kweli wewe ni pusi. Ukiitwa pusi pusi, wewe ni pusi. Leo tutakutoa kwenye kuitwa pusi. Wewe ni mke wa mtu, unatakiwa wakustahi. Asiwepo mwanaume anayekuona aone mme wako. Ile gepu, unajua kwa nini wanawake wanasumbuliwa? Kwa sababu hawaambatani. Ndio maana ya kuambatana. Nimesema ndoa ni zaidi ya kulala. Ukishaolewa, mwanaume anakuwa amepata amejifungamanisha na wewe. Sasa kama mwanamke naye anaachia nafasi, afungamanishwe na mke, na mume wake au na mke wake, hawa watu hawaambatani, lazima hiyo gepu itapatikana. Na wanawake wengi wanajichoma sana, mimi nimeshaliacha tu, nimeliacha tu liendelee kutembea huko. Ukishasema nimemwacha, watakuja wengine wa kukava nafasi. Ni kweli Rusia? Wewe shikilia hapo hapo, shika ulicho nacho.
Mtu mwingine asije akachukua. Maana kuna watu hapa ni kama vipanga mwewe, yani dakika msha ananyakua. Si umeachia gepu? Umeachia gepu. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Watu wengi wametekwa wakatekewa. Usikubali wewe kuonekana mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni wa tofauti. Ukishaitwa mwana wa Mungu, mtu wa Mungu, lazima uwe wa tofauti. Sauti yako ukiongea watu waitii, iwe na mamlaka, sio kufoka, sio kutisha. Sauti yako iwe na mamlaka. Kinywa chako kikisema jambo litokee. Anasema hivi, usikubali kushikwa na kila mtu, usikubali kulaliwa na kila mtu. Ujiheshimu. Mke wa mtu jiheshimu. Wewe sio danguro, wewe sio bodaboda, wewe sio bajaji, wewe sio costa aisi. Kila mtu anakalia hicho kiti, mwenye kunguni anaacha hapo hapo, mwenye uchafu anaacha hapo hapo. Uchumi wako unaweza ukaibiwa, lakini unaweza ukarudishwa pia. Mimi kuna miaka fulani nilipata tabu sana, na naweza nikasema pengine labda walikuwepo mawakala wa adui walikuwa wananifanya nipoteze. Nilikuwa simjui Mungu wa kweli. Nilikuwa naenda kwenye dini, nimeokoka, napiga makelele, natoa makamasi, nalia, lakini uchumi umeibiwa. Niliposoma kitabu cha Hagai anasema fedha ni zangu mimi, dhahabu ni zangu mimi, asema Bwana wa majeshi. Aha. Sasa kama nina Bwana anaitwa Mungu aliye hai, ambaye fedha na dhahabu ni zake, kwa nini mimi mtoto wake ninasema mimi ni mwana wa Mungu naenda mbinguni, lakini unaishi maisha ya uchache, maisha ya ukame? Kwako umande hamna, kwako manyunyu hamna, kwako baraka za kweli hamna. Wewe ni kukauka tu. Nilikauka, nikakonda, nikazeeka. Mashavu utafikiri ni mbatata, viazi mbatata. Ukivikaanga kwenye chipsi, viazi vile ukavikaanga kwa mafuta, vikilala siku mbili, wala hata utamu hamna. Mashavu yakawa hivi. Mabega utafikiri kenchi za mgongo wa tembo. Kwa nini? Kwa sababu sijitambui. Sielewi kwa nini Mungu ameniweka hapa. Mimi nawaza kufa tu. Na miaka 32 nawaza kufa. Shazeeka. Naomba tu lini Bwana atanitwaa. Kuna wimbo wa ukombozi wanaimba eti Bwana yu karibu kuja kututwaa. Mimi najiulizaga hivi hao watu wanaimba wimbo wanauelewa? Eti Bwana yuko karibu amekuja kututwaa, anakutwaa kwenda wapi? Yaani mtu anawaza kutwaliwa tu. Hawazi hata kazi ya kufanya. Hawazi kwamba hao watoto nimewazaa, nikitwaliwa hao watoto watakuwa wana hatima gani hao? Kesho yao itakuwaje? Anawaza kutwaliwa tu. Yaani naomba Mungu anitwae sasa, mimi nimeshazaa watoto. Wewe wazaa watoto namwachia nani? Hakuna kutwaliwa. Usimame kwenye nafasi yako. Ujihoji kwa nini unaishi maisha hayo, usiimbe nyimbo za kutwaliwa. Uchumi wako urudishwe leo, uchumi wako urudishwe. Kwa nini wengine wamefanikiwa, kwa nini wewe usifanikiwe? Why not you? Kwa nini isiwe wewe? Kwa nini wengine wajenge nyumba? Kwa nini wengine wanunue magodoro walalie mazuri? Kwa nini watu waishi maisha mazuri, wewe usiishi maisha mazuri? Mtu unatamani kufa. Mtu unatamani kuambia watu zamani nilikuwa tajiri. Unajua maisha haya baada ya kutoka Nyerere, wakaja marais wengine, sasa mimi uchumi wangu umekufa. Unajua kila mtawala anakuja na mambo yake. Hamna. Kuna watu waliofanikiwa enzi zile, kuna watu ambao wamefanikiwa enzi za sasa. Kama una uhuru wa kufanya chochote, Hakuna sababu ya kujitetea wala kulaumu mtu. Simama kwenye nafasi yako. Mtu mmoja alipata neema ya kupelekwa mbinguni, akaoneshwa mambo mengi ambayo kanisa linatakiwa litendee kazi. Katika maagizo hayo, mojawapo aliambiwa awaambie wateule kwamba kila kitu chao walicho nacho, wanachokitumia au watakachonunua ni lazima sana kukiombea, kufutilia maagano. Huyu alioneshwa kwamba kila unachokinunua kiombee, iwe nguo, viwe viatu, liwe gari, iwe nyumba, kiwe chakula, kiombee. Kwa nini? Ulimwengu mwingine ambao uko kinyume na uchumi wako, kinyume na afya yako, kinyume na maisha yako, na wenyewe unatia neno juu ya kile unachoenda kukinunua au kwenda kukitumia. Kwa hiyo huyu mtu alioneshwa vitu vya kufanya, kazi ya kufanya, kuombea. Ndio maana tunaombea watu, tunaombea watu ili watu waje wawe faida kwetu. Maana tusipoombea hawezi kuwa faida, watageuka kuwa sumu au kuwa uchungu. Baada ya kuwaona ukafurahi, nimekutana naye huyu, unatafuta njia nyingine ya kupita. Ombea watu, wabariki watu ili Mungu aweze kuwafanya kuwa watu. Unajua mtu akiwa mtu halisi, maana yake huyo ni fursa. Lakini akiwa ni mwanadamu ambaye amevaa mwili, ambaye ana roho ya mnyama ndani yake, ndio maana ukuta unaanza kujiuliza huyu jambazi au akikupita tu anageuka na kukaba shingo. Sasa kama hujaombea watu wakawa binadamu, inakuwa ni shida. Ombea vitu vyako ambavyo vina maagano ya kipepo, vifunike kwa ulinzi wa jina la Kristo Yesu. Kuna watu kitendo cha kuwa tu karibu nao kinaweza kikakuletea umaskini. Yaani kuna mtu mwingine ukikaa naye, yaani umaskini wa kutosha unao. Kuna mtu ukiwa rafiki tu naye, vitu vyako vyote vinapukutika. Kuna mtu mwingine ukimpa mkono, na ndio maana mimi sipendagi sana mtu kuwapa mikono watu. Hujui kashika nini, mikono yake inazama poza, mnaambatanisha mikono tayari unaondoka na roho yake. Sipende sana kupeana peana mikono. Wengine anataka akukumbatie. Kuna nini kifuani? Siku moja alinikumbatia mtu hapa kwa lazima. Kilichonitokea najua mwenyewe. Alafu anajifanya mtu wa Mungu. Kwa hivyo kitendo cha kuwa karibu nao kinaweza kikakuletea umaskini. Kuna watu wengine lazima uwaache. Jana nilisema hivi, kuna watu wengine nililazimika kuwaacha, hata kama mimi walikuwa ni faida kwangu au mimi nilikuwa faida kwao, lakini niliona kitendo cha kuwa karibu nao kiliniletea kutokufanya maamuzi sahihi, kutokuwa huru juu ya mambo ninayoyafanya. Inabidi watu hao waache. Kuna watu ukifanya nao kazi, usipokuwa muombaji, utabaki kuwa mtu asiyefanikiwa, huku wao wanafanikiwa. So watu wote unaowaona ni wema. Si kila kitu unachokiona nyuma yake kina wema. Wengine wamembeba ibilisi kabisa mzima mzima. Ukizubaa watakuachia maumivu makubwa katika maisha yako. Ndugu, kama huo unaliona kanisa kuwa ni adui yako, unajua kuna watu wengine wanaona makanisa kuwa ni maadui zao, hasa makanisa yetu Ya Kipentekoste. Wale hamna, sio watu kabisa. Yaani yeye baada ya kukimbilia kwenye uzima anaenda shimoni kabisa kujizika. Anasema dini ya baba yake, dini ya mama yake. Ndugu, hakuna dini ya baba wala dini ya mama, haipo. Mungu peke yake na Kristo Yesu aliyemtuma. Anasema wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Kristo Yesu aliyemtuma. Kama Mungu alimtuma Kristo aje duniani aukomboe ulimwengu na awafanye watu kuwa Makristo, basi kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Kristo Yesu ili akufanye kuwa kiumbe hai. Nimesema ni lazima uwaache, let them go, waache waende, waache. Acha hizo dini ambazo umezishikilia, hazitakusaidia mpendwa. Kuna watu hawako tayari kuacha vinyago, visanamu sanamu, vinini, vitu vya kushikashika, eti ndiye anaomba sala. Hivi havitakusaidia mpendwa, haviwezi kukusaidia. Mimi nikwambie, uko shimoni. Mungu sio kinyago, Mungu sio sanamu, Mungu sio picha. Mungu ni Mungu mkubwa sana aliyeketi kwenye kiti cha enzi akitawala mataifa kwa fimbo ya chuma. Ukitaka kuishi maisha mazuri hapa duniani, mjue sana Mungu. Kimbilia kwa Yesu. Yesu ndio kila kitu, ni jibu la mambo yote, ni zaidi ya fedha. Kwa sababu ukiwa na Yesu anakupa kibali kwa watu. Ukiwa na Yesu anaondoa magonjwa yako, anachukua maudhaifu yako yote, unakuwa na uzima. Unataka kuwa mzima? Sema ndio, nataka kuwa mzima. Pokea uzima. Unapopokea uzima, kila kitu kinakuja. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Huyo ni Kristo. Kisha mpokea Kristo, tayari uzima tele unakuja, vitu vyako vilivyoibiwa vinakuja. Nataka nikwambie, maombi haya ya urejesho ni majira ya kurejeshewa. Kwa nini leo tunaombea watu warudishiwe vitu vyao? Zimesalia mwezi wa 10, 11, 12, miezi mingapi? Na hii miezi hii mitatu hii ni matayarisho ya kufunga mwaka. Ndio maana unatakiwa urejeshewe, urudishiwe, ili uingie mwaka mpya ukiwa uko safi. Wallet yako inasoma, M-Pesa yako inasoma, akaunti yako ya fedha ya benki inasoma, pochi, debe la kuweka unga, chupa ya mafuta, mavazi, kila kitu unacho. Utasema unajua, hata maskini wataenda. Ndio, maskini wataenda mbinguni, sawa, hakuna shida. Yesu anasema maskini mnao siku zote, lakini mimi hamnami nami siku zote. Maanake Yesu aliishi kwa muda, kwa wakati uliokuwa umekubaliwa. Kwa hivyo na wewe unatakiwa uishi kwa wakati uliokubaliwa, ule mema ya nchi kama mwaka unavyosema. Huu ni mwezi wa urejesho au kurejeshewa mateka yako. Chochote kile ambacho kimekupotea, kimekukimbia, lazima kirudi. Nimesema hivi, kuna watu ambao hutakiwi kuambatana nao, waache waende. Mungu akuletee watu wengine wenye faida ambao ni fursa. Yaani kuna watu, yani hata tu leo upati hela. Kuwa makini, usikubali kuibiwa. Tumesoma hapa kitabu cha Isaya 42, watu wangu hawa. Mungu anawashangaa, anaona wameibiwa ufahamu, wametekwa kwenye mashimo, wamefungwa, wamefichwa kwenye magereza. Hasa wachungaji. Maana shida iko kwenye mafundisho. Tunawafundisha nini watu? Ibada nzima ni michango tu, michango, michango, michango. Sikuibiwa huko. Sasa mtu ni sawa sana na ng'ombe, hujampeleka malishoni, Alafu unataka umkamue, si unakamua damu, maziwa yatatoka? Mlishe. Yesu anasema Petro, Simoni Petro, Simoni Bariona, walishe kondoo zangu, chunga wana kondoo zangu. Kwa hiyo tunatakiwa kuwachunga na kuwalisha, kuhakikisha wanatoa maziwa. Huwezi kukamua kitu ambacho hujakilisha ukakishibisha. Hata mke usipomtunza vizuri. Ukisoma kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mithali 27, sema chuma unoa chuma ndivyo uso wa rafiki yake unoavyo uso wa rafiki yake. Anasema tunza mtini wako ule matunda yake. Sasa kama wewe utunzi wa mtini wako Mungu amekupa, alafu unataka kuja kukamua kunyonya maziwa, inawezekana? Maji ya kisima yatatoka? Kwa ni vizuri kujitambua. Hii inafanya spiritual therapy ili tuanze kuangalia kwa nini leo tuko hapa, kitu gani kilichotukwamisha, kwa nini tunaishi maisha haya. Tanzania hii ni nchi nzuri sana, tajiri sana, madini yote duniani yako hapa kama unavyoona Kongo. Lakini angalia maisha ya Tanzania, ni watu wachache waliojitambua wakatoka. Tunataka mwaka kesho utoke, utoboe. Nyumbani kwako uwe na uhakika wa kula, kunywa, watoto wana hakika wakitoka shule watakuta chakula, watapata viatu. Tumeanzia kiwanda cha viatu hapa, kushonea wanafunzi viatu ambavyo vinadumu, lakini kawaambia watu wavinunue, hawataki. Wanasema wacha wavae hivyo vya Wachina vya kukaa siku mbili tatu imetoboka. Anaona kwamba Mwemezi atanufaika. Mimi ndugu yangu, mimi nimekutengenezea ajira tu. Mimi nakutengenezea kitu ambacho kitakusaidia. Utakuja kunikumbuka kesho. Kwa ni muhimu sana tunapokufundisha utie akili, ufikirie kwa nini huyu baba kila siku anatufundisha maneno ya uzima ya kupata ufahamu ili tujitambue na tumtambue Mungu anataka nini kwenye maisha yetu. Neno la Mungu linasema, Injili waraka wa kwanza wa Yohana 3:22-24, na lolote tuombalo, yani kwa Mungu, twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yampendezayo machoni pake. Na hii ndio amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri, naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Sikiliza, usimpige mke wako. Umelala umempiga mke wako, unaamka asubuhi unamwambia I love you so much. Why? Umemvunja mguu au umemvunja mkono? Mwanamke anakuja anasema jino, ninaumwa jino, kumbe jana alipigwa mangumi. Ni hatari sana. Ni lazima tupendane sisi kwa sisi. Nataka nikwambie, hadi sasa umejua na kuamini umeibiwa kiroho. Unajua kama mtaa wenu umeibiwa, kuna wakuu wa giza kiasi ambacho mtaa mzima ni maskini tu. Angalia mitaa yetu, umaskini. Nasema rudisha na baraka zako zirudi. Mitaa inatakiwa iwe na watu walioshiba, wenye akili timamu, wenye ufahamu, wenye moyo wa ujasiri, moyo mkuu, wanaompenda Mungu. Kama mitaa yetu ingekuwa watu wote wanaabudu Mungu aliye hai, mabarabara haya yangejengwa, vitu vyote vinavyohusiana na maisha yako vingetengamaa.
Lakini kama mtu hajatengamaa, lazima vitu vingine havitatengamaa.